Katika kaunti ya Kitui, msafara wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ukaandamana ukiwa ndio wa kwanza baada ya mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi na ule wa Ford Kenya Moses Wetangula kuonekana kujiunga na naibu wa rais Daktari William Ruto kutoka kwa muungano wao wa OKA. Kinara wa chama cha KANU na aliyesalia katika muungano huo wa OKA Gideon Moi akaonekana kukashifu muungano wa Musalia Mudavadi na naibu wa rais akiuita muungano wa wezi.
Wale ambao wanapora mali ya wananchi watawacha kichwa pande hii na mwili. Tumefahamu vile tutafanya ile msaada tutapitisha huko. We are going to deal thoroughly with the corrupt.
Huku mwenzao mfanyabiashara tajika Jimmy Wanjigi akisifia msimamo wa Kalonzo wa kuelekea Ikulu kama unaofaa, kwani amekuwa akiwashika mkono kisiasa vinara wengine na hii ni zamu yake.
Kuna mzee mmoja ambao nilikuwa namjua, na vile mimi naona anatembea si yule ambayo nilikuwa namjua, vile anazungumza si vile alikuwa anazungumza. Ile demokrasia ambayo alikuwa nayo siku hizi, si unaona mimi niko kwa ODM, munipigie makofi hata mimi. Nimesema kinaganaga nitapigana na yeye kwa hiyo chama, kwa sababu hii si wakati wake. Hii si wakati wake.
Kalonzo naye akawaomba Wakenya wajisajilishe kama wapiga kura kwa wingi. Naye akawaahidi kuwa serikali yake itawafaa kwa mengi, kwani atakomesha ufisadi ulio kikwamizo kikubwa cha ukuaji wa uchumi wa taifa na kuwa yeye ana tajriba ya kutosha ya kuliongoza taifa hili.
Pekue pekue, kama kuna mtu ana shida, ana kipande, even kipande iletwe mara moja. Kwa hivyo mko na silaha, mko na silaha. OKA is stronger than ever before. Watu wa Nairobi mwambiwe hivyo. OKA, si munaona vile mimi na Gideon tulitoka, kwa sababu haingewezekana tukisema kazi kazi bila wizi, alafu Kalonzo akae na wezi ambao wanajulikana hapo, alafu Gideon akae na wezi akiona hapo. Gideon nimwambia ndugu Gideon twende, na tukaenda, alafu Jimmy.
Quinton Musyoka, Undugu TV.